Kwa jina naitwa Ali Haji Haji, mstahiki meya baraza la manispaa mjini. Ni kwamba tumepokea ujumbe wa maafisa wanajeshi kutoka Chuo cha Ulinzi cha Taifa cha Tanzania, ambao kimsingi ni wanafunzi jumuishi, kwa maana kwamba ni wanafunzi ambao wapo katika Chuo cha Ulinzi cha Taifa cha Tanzania na wanatoka katika nchi zote za Afrika Mashariki. Lakini pia kuna wengine wanatoka Malawi na wengine wanatoka Namibia. Lakini pia kuna mtaalamu ambaye anatoka India. Kwa hivyo wamefika katika baraza la manispaa mjini. Lengo la ziara ni ziara ya kimafunzo, kwamba wamekuja kujifunza. Kwanza wamefika Zanzibar kuja kujifunza kuona namna gani ya uchumi wa buluu. Lakini jengine ni kuona shughuli za manispaa na zina mnasaba gani na uchumi wa buluu. Kwa hivyo wapo hapa nchini Zanzibar na leo wapo ndani ya manispaa yetu na tumefanya semina fupi, lakini pia tumefanya ziara kutembelea maeneo mbalimbali ndani ya manispaa yetu. Tumefanya ziara katika soko la Darajani na kujionea katika sekta ile ya sekta ya uvuvi, kuona namna gani tunavyofanya kazi kama manispaa. Lakini pia tumekwenda soko la Darajani soko kuangalia mradi ule ambao tumeingia makubaliano na wenzetu. Tumetembelea maduka na maeneo mbalimbali, wamejionea kitega uchumi kile pale. Lakini pia tumefanya ziara katika kituo chetu cha taka pale Maruhubi. Kwa hivyo niseme kwamba ni ziara yenye mafanikio. Kikubwa ni kubadilishana uzoefu pamoja na ujuzi. Kama tunavyofahamu kwamba jeshi kama ni jeshi pamoja na ulinzi na usalama kwa taifa, lakini ni taasisi ambayo pia inajikita na mambo ya kijamii. Kwa hivyo kuja kwao hapa baraza la manispaa sisi hatukushangaa, kwa sababu vile vile ni watu ambao au ni taasisi ambayo inajikita zaidi na masuala ya kijamii. Kwa hivyo hiyo ndiyo lengo na dhamira ya ujio wa ndugu zetu hawa maafisa wa kijeshi kutoka mataifa mbalimbali ambao wapo hapa nchini Zanzibar.